Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Pamoja ninakusogeza kwenye akaunti mama zaidi ya Roma Mkatoliki, akaunti ambayo inajulikana kwa jina la Roma_Zimbabwe. Of course nimetulia, nadhani mnasoma kila kitu ambacho kinaonekana hapa. So ni moja kati ya akaunti ambazo zilikuwa zimechukuliwa, zilikuwa zimeibiwa back in the days for the long time, na Roma alithibitisha hilo na ametuthibitishia. Of course pia nimeipata clue kutoka kwa Roma Mkatoliki mwenyewe, nikasema hii ni kwa ajili ya wana HAS_BILLION kuweza kutambua ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Roma Mkatoliki, lakini kwa nini Roma hakuwahi kutuambia wakati akaunti yake ilikuwa imehakiwa. Bila kupepesa macho, bila kuongea lolote lile lililo kubwa zaidi, naomba nikupeleke moja kwa moja tukasome wewe pamoja na mimi kile ambacho Roma amekiandika kwenye huu ukurasa wake mama zaidi wa Instagram. Hii ndio akaunti yake official kabisa, ina posti moja, imefollow zero, ina followers wapatao 500,000 na posti yake ni hii kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona. Then I wanna read it for you. Amesema official statement. Official statement. Ameposti picha mbili kwa pamoja. Picha ya pili inaonyesha kile ambacho anasisitiza: sina akaunti nyingine Instagram zaidi ya hii kwa sasa. Pole na samahani tena kwa mashabiki zangu, na nakuomba ukipata ujumbe huu unisaidie kuusambaza kwa wengine, uwafikie na muendelee kunisupport kwa kunifollow upya tena kwa hii akaunti ya Roma_Zimbabwe, Roma_Zimbabwe. Hivi ndivyo ambavyo Roma aliweza kuandika, na naomba nisome sasa kile ambacho alikuwa amekiandika kwa ajili yako wewe mwana HAS_BILLION. Roma alisema hivi: kwa takriban kipindi cha miaka 2 sasa, kutokea mwaka 2018 mpaka mwaka 2020, mimi sikuwepo na sipo na akaunti ya Instagram. Akaunti yangu ilikuwa hacked na sikuweza kufanikiwa kuipata mpaka leo hii, ingawa mpaka sasa akaunti hiyo wameibadilisha jina kwa sasa na inajulikana kama Irene Uwoya 8. Tuitazame kidogo. Hii hapa ni akaunti ya Roma ambayo ina followers wapatao 828,000, ina posti 1192, ina follow watu wapatao 665. Hii ndio ilikuwa akaunti yake mama zaidi, lakini imeshabadilishwa jina. Anaendelea kusema kwamba lakini sijafanikiwa kuipata na simjui anayeitumia ni nani. Kipindi hicho hicho cha mwaka 2018 ilikuwa ni kipindi ambacho akaunti yangu hiyo iko hacked. Alitokea mtu nisiyemfahamu akafungua akaunti na kujiita Roma_Zimbabwe, na baadaye akaunti hiyo ikawa verified. Aliforge vitambulisho vyangu kwa maelezo yake na akaendelea kuitumia akiaminisha watu kuwa na ukaribu kuwa ni mimi, yani akijaribu kuambia watu kwamba ile ni akaunti yake. Na nimekuwa nikilisema mara kwa mara kwenye interview zangu mbalimbali, kama nilivyowahi kufanya kwa Millard Ayo, nilivyowahi kufanya kwa Lily Omi, nilivyowahi kufanya Clouds FM, nilivyowahi kufanya East Africa TV and Radio, lakini pia EFM pamoja na Wasafi na media nyingine nyingi nyingi, kuwa mimi sipo Instagram na huyo mtu Roma_Zimbabwe sio mimi na wala simfahamu. Kwa bahati nzuri niliwahi kumripoti mapema kabisa kwenye vyombo husika vya usalama. Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, mimi na timu yangu tulishirikiana na vyombo hivyo, lakini hatimaye tumefanikiwa kumpata mtu huyo na kuichukua rasmi akaunti hii, na mtuhumiwa yuko chini ya ulinzi wa vyombo vya usalama. Nichukue nafasi hii kuwaomba radhi mashabiki zangu na watu wote ambao ni followers, kwa kuwa vyote vilivyopostiwa kipindi hicho chote Sikuwa mimi, na najua wengi walirubuniwa kwa namna moja ama nyingine kwenye DM na comments na kwa kinginecho, wakidhani na kuamini ni mimi, lakini narudia tena, sikuwa mimi, sikuwa mimi, sikuwa mimi. Najua wengi waliwazika baadhi ama walikwazika na baadhi ya posti na taarifa ambazo alikuwa anaposti, kwa mfano matangazo ya waganga wa kienyeji na nguvu za dawa za kiume na kadhalika, wakidhani ni mimi. Sikuwa mimi. Mtu huyu taarifa na habari zangu nyingi alikuwa akizitoa Twitter, ambako ndiyo mtandao hasa ninaotumia ambao unafahamika kwa jina la Roma_Mkatoliki. Pia alikuwa akizipata kwenye media, radio, TV, online pia na pamoja na vyombo mbalimbali na kuzileta Instagram. Nimalize kwa kusema kuwa kwa sasa mnavyonisikia, akaunti hii ya Roma_Zimbabwe nimeichukua mimi rasmi baada ya kufuta kila kitu na anza upya, na nitakuwa naitumia kuanzia leo katika kazi zangu za sanaa na mambo yangu binafsi kama official account ya Roma Mkatoliki. Ujumbe mzito sana ambao Roma ameweza kuandika kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, na nadhani pia mwana HAS_BILLION ambao unanisikiliza right now umesikia na umeelewa kile ambacho Roma ameweza kukiongea. Nimejaribu kuangalia namna ambavyo watu wamejaribu na wao pia ku comment. Vipi Roma kumpokonya huyo mtu kwako ni sahihi ama sio sahihi? Lakini pia vipi kitendo cha Roma kuweza kuichukua hiyo account na yule ambaye alikuwa anaitumia kwa upande wake yeye analichukuliaje? Then tuangalie baadhi ya comments za watu ambao wao wamejitokeza na kuweza kucomment. Nikianza na Namungo anasema kama ni hivyo pia akakusaidia kupushi mziki wako, maana linki za kucheki nyimbo zako ziliwekwa hapo kwenye bio. Roma alikuja akamwambia Namungo amefanya mengi sana mazuri, hakika amefanya mengi sana mazuri. Lakini pia kuna Yanga alikuja akasema huyo aliyeandika pia sio Roma, haiwezekani kila mtu amjibu comment yake. Anamaanisha kwamba hii comment ambayo ama hii post ambayo imeandikwa right now ni comment ambayo sio ya Roma Mkatoliki, kwa sababu haiwezekani aweze kuzijibu hizi comment. Bwana Bilioni Roma amesema one sure thing na kwenda live punde, yani ataanza kwenda live ili watu waweze kutambua kwamba yeye ndiye ambaye anaendelea kufanya vyote. Official Brand anasema kwanza pole kaka, pole sana kaka mkubwa, lakini inapaswa pia serikali pamoja na TCRA kuwaweza ama kuwaweka wazi watu kama hao wanaopotosha jamii ili wafahamike na tuwajue juu ya uchafu wao, ili na wengine wanaofanya hivyo pia wasitishe mara moja. Then Roma akamwambia uko sahihi na asante sana sana. Sasa tunaaminije aliyeandika haya maneno ya sasa hivi ni haka au la? Roma akasema kwamba sure thing na kwenda live punde, kama sehemu ya kuweza kuwahakikishia watu kwamba ni Roma ametangaza kwamba atakwenda live hivi punde. Na kusomea tu baadhi ya comment za watu. Emma Platinums anasema isije ikawa haka ndo ameandika haya maelezo tena. Yeah, sure thing, naenda live hivi punde. Da, pole sana huyu ndugu, kuna kipindi nilitaka kumtumia pesa ili nitangazie matangazo, ila kwa bahati mbaya sikutuma. Roma akasema pole sana. Unaweza kuona hizi comment zimekuwa ni nyingi sana ambazo watu wako wanaongelea, na HAS_BILLION ikanibidi niweze kusogezea kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnasoma. Mimi bado sijaamini kama ni wewe, ungeingia japo live tukuone. Wasiwasi ndio wale wale, yani wasiwe ndo wale wale. Yeah, sure thing, nitaenda live punde. Anajibu vile vile, lakini kwa kifupi ni kwamba Roma amethibitisha kwamba akaunti yake official iliibiwa na ilikuwa inatumia lile jina la Irene Uwoya 8 na ina followers wapatao 800,000 na kiasi chake fulani hivi, Irene Uwoya 8.
828,000K, lakini haikuwa verified na Roma. Kuna mtu ambaye aliweza kumpush, lakini alifanya matatizo pia, kwa sababu alifungua akaunti hii ambayo inaitwa Roma_Zimbabwe mpaka akaunti ikawa verified na alikuwa na posti vile vile. Roma akaipata tena, akawa amefuta kila kitu, na leo amemake official statement kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona pia. Then akaja akasema sina akaunti nyingine Instagram zaidi ya hii kwa sasa. Pole na samahani tena kwa mashabiki zangu, na nakuomba ukipata ujumbe huu basi unisaidie kusambaza kwa wengine ili uwafikie na muendelee kunisapoti kwa kunifollow upya tena kwenye hii akaunti ya Roma_Zimbabwe, Roma_Zimbabwe. Na HAS_BILLION, imani yangu ni kwamba tayari umeshapata kila ambacho kinaendelea, and that is it. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuwasogezea update zote masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Ni wasisitize kuendelea kutune in kupitia HBTV masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Right now na waacha, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya updates nyingine kwa undani zaidi. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.